Nyeri Anthony Muheria ametoa wito kwa serikali na viongozi wa kisiasa kukoma kuingiza siasa katika ukame. Akizungumza katika kijiji cha Matanya, kaunti ya Laikipia, Askofu Muheria alisisitiza kuwa masaibu ya kibinadamu hayapaswi kugeuzwa kuwa siasa. Alisisitiza kuwa viongozi wa pande zote wanatakiwa kuondoa ubaguzi wa kisiasa na kushirikiana ili kuhakikisha msaada unafika haraka kwa walioathirika. Kwa sasa hali ya ukame inaathiri maelfu ya Wakenya.
The cattle are dying, but the fear is that very soon we will have actual humans losing their lives. There is no reason in Kenya for any human to lose lives because we are able to come to their aid. And that's why we ask for the leaders, both the government who have the responsibility to take care of these people in this dire state, to reach out. And because we don't hear any organized assistance, but also other organizations, corporates. I remember 15 years ago, Nation Media and other media came together and actually helped these people who are dying. We are asking that we come together, even as churches, but we must not play the politics of drought, the politics of those vulnerable. We must not use them as our means of gaining popularity. We must not weaponize drought. We must not weaponize men's suffering and women's suffering.